Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Dickson Nicholaus Mlingwa Ndege. Mimi ni mkazi wa Maswa Magharibi na mimi ni mgonjwa wa miaka 13 ambaye nimeanza kuugua takribani hizo miaka 13 tokea nimchague Rais mstaafu Kikwete, na hatimaye amemaliza madaraka yake nikiwa ni mgonjwa, na mpaka sasa amekuja ameshika hatamu tena mgombea huyu aliyeko madarakani sasa hivi, ndugu John Pombe Magufuli aliyeko madarakani, naye nimeenda kumpigia kura nikiwa ni mgonjwa. Hivyo mpaka sasa hivi ndivyo, bado ni mgonjwa, na ninaomba msaada kwa Watanzania wote, nikianzia kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na wote matajiri waliomo katika jiji hili la Mwanza na wote mamea na matajiri wote walioko Mwanza humu, ninawaomba msaada wao, kwani mimi nami ni Mtanzania mwenzao ambaye nami mpaka sasa ni kijana wa miaka 33 ambaye mpaka sasa yalinifika haya, bado sijawa na familia na mpaka sasa bado ni mgonjwa. Hivyo ninaomba Watanzania mnisaidie, kwa kweli sina namna hapa nilipo. Ni tatizo zito na ni tatizo ni gumu ambalo inapasa ya kwamba kama ni operation ndio ingelifanyika, lakini katika kufanyika kwake kuna ugumu, maana inasemekana kwamba tatizo ni kubwa sana ambalo mpaka sasa hivi ngozi ya uvimbe wenyewe umeshaathirika sana. Kwa hiyo sasa inatakiwa kwamba kama ni kufanyiwa operation, ifanyiwe operation labda kukatwa kabisa uvimbe wote na kutolewa. Hivyo baada ya kukata uvimbe wote na kutolewa na kupandikizwa sasa zile kende kwa kukatwa nyama toka katika viungo vingine ili niweze kupandikizwa zile kende. Kweli nimehangaika na nimekwama mimi kama mimi, akili zangu pamoja na ndugu zangu, jamaa zangu, kwa kweli tumekwama katika tatizo hili. Ninaombeni msaada wa serikali yote kwa ujumla, kuanzia rais na watu wake. Mimi ni mpiga kura wake, ndiye niliyemchagua nikiwa ni mgonjwa, nikaenda kumpigia kura. Hivyo naomba msaada ili niweze kusaidiwa katika tatizo hili. Ni gumu na ni zito ambalo kwa kweli linatia simanzi na linahuzunisha, kwa maana akili zetu kama wanadamu kufikia kipindi ambapo ionekane kushindwa kabisa, kwa kweli tatizo ni zito. Namba zenyewe ambazo mnatakiwa Tanzania kuzitumia kurushia mchango zenu ni namba ya Vodacom ni 07 59 12 61 75. Namba ya pili ya Airtel ni 06 83 07 29 41. Namba zangu mkibonyeza kuangalia jina, naitwa Dickson Nicholaus Mlingwa.
Mimi jina langu naitwa Njile Ndege, ndio nililotumia na siku ile. Kijana huyu mwanangu Dickson ameanza kuugua tangu mwaka 2004, akaanza kuugua. Tumetembeza sehemu nyingi, tumepeleka kwa waganga, tumepeleka mahospitalini, ikashindikana kipindi cha nyuma. Lakini sasa tena ilionekana kwamba aenda kufanyie hospitali Bugando, lakini Majibu yanayotoka hayajatoka vizuri, yaani kwamba hali yake ni ngumu, na kiasi kilichokuwa kimepatikana kimeshaisha chote. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, mahala popote anayesikiliza sauti hii, naomba aitike ili aweze kusaidia kijana huyu. Mimi mama yake hapa sina msaada wowote, nimeshauza shamba, nimeshauza. Sasa hivi nimebakiza labda niuze tu makazi. Ndugu zangu, nawaombeni, ninawasihi kila anayesikiliza hali hii ili aweze kuitika na kusaidia huyu kijana mahala popote, hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na watu wa nje jirani, naomba mnisaidie kwa hali hii. Kijana huyu ambaye ameugua ndio niliokuwa naishi naye kwa sasa hivi, nami hali yangu sio nzuri, kuugua kila wakati. Ndugu zangu, ninawasihi mnisaidie, ndio ulikuwa msaada wangu, lakini sasa hivi msaada umeshaharibiwa. Ndugu zangu wa Tanzania, nawasihi na ndugu zangu wa nchi za mbali, nawasihi muweze kumsaidia kijana wangu huyu. Endapo Mungu atapenda fanikisha maisha yake, nashukuru. Kwa hiyo wapendwa ndugu wote mnaonisikiliza, ninawaombeni hilo, na Mungu azidi kutusaidia ili kila mtu anayesikia wito huu aweze kuitika na akaweze kusaidia kwa chochote alicho nacho. Msaada kwa kupitia namba ya Voda ya 07 59 12 61 na 75.
Jina naitwa Mwalimu Anthony Matisho, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maswa Magharibi. Baada ya kuwa mwenyekiti, nimejifahamu hili tatizo kuanzia mwaka 2015. Mgonjwa akaja akanipa taarifa hizo katika michakato ya kifamilia, kwa sababu familia hii ni familia duni. Nikamwagiza mtendaji wa mtaa, mtendaji wa mtaa akaandika barua, ikapitia kwa mwenyekiti, kaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, ikapita kwa mtendaji wa kata, kaenda kwa mkuu wa wilaya, hakuweza kupata mafanikio. Ndipo akaanza sasa kuomba misaada kwa Watanzania, kwa sababu mifumo tulio nayo katika mtaa, hatuna mfuko wa kuweza kusaidia wagonjwa, hatuna mfuko wa maafa. Hivyo basi, nawaomba Watanzania kwa hali halisi, kwa ugonjwa huu ambao kwangu mimi ni ugonjwa wa ajabu, ni mara yangu ya kwanza kuona, tunaomba msaada ili aweze kupona Mtanzania mwenzetu ambaye ni ndugu Dickson. Moja ya mafanikio, moja ya msaada tulionao huwa tunafikia tunaweza kuleta hata chakula kwa kupitia kaya kwa wale wenye moyo. Hii familia ni duni.
Kwa jina naitwa Kennedy Siagi, mkazi wa Mando Machinjioni. Huyu bwana mdogo anayeumwa ni rafiki yangu, ni kijana wetu, na katika hatua zilizofika sasa tunashukuru walioanza kumchangia Watanzania wamefanikiwa kupata shilingi 280,000, wanaelekea shilingi 300,000, na familia naye imefanikiwa kuchanga shilingi 350,000, pesa ambayo haikidhi mahitaji yanayohitajika Bugando. Pesa inayohitajika Bugando ni shilingi milioni 2 hadi milioni 3. Lakini tulipokwenda jana wamesema ugonjwa umekuwa ni mkubwa, utahitaji tiba zaidi ya hapo. Hata yawezekana wakazidi kwenda mbele, labda ni Muhimbili au KCMC Moshi. Sasa ni waase sana Watanzania, tunachangia pesa nyingi kwa kumbi za starehe, kwa vinywaji, kwa mambo ya mipira, makanisani, harusini, hata kwa kujitolea kwa mtu, bwana mimi leo nakupa hiki, lakini kwa wagonjwa tunakuwa tumewasahau. Na hata ikitokea mauti yamemkuta, kuna watu watatoa matent, watu watoto watatoa michele, watu watasema walete ng'ombe, mtu atasema mimi natoa gari, vitu ambavyo havitasaidia katika jamii.
Lakini tujue kwamba uhai wa mtu ni silaha kuliko. Niwaombe sana wamsaidie bwana mdogo, anaumwa. Leo hii ikionekana kwamba afanyie operation, wamuondolee sehemu yake ya siri yote, leo hii arudi kuwa mke. Jamani, watu wanapelekwa mpaka Europe na wanatibiwa.
Naam, kwa jina naitwa Isa Mahuri na ni mkazi wa maeneo haya Mandu Machinjioni. Nilipata kusikia taarifa za shemeji yangu kwamba ni mgonjwa, ingawaje tumekuwa naye muda mrefu akiwa anaugua. Familia tulijitahidi kwa namna moja au nyingine kufanikisha matibabu yake, lakini kutokana na hali ilivyo ngumu, tufanye utaratibu wa kuomba wasamaria wema ili wapate kutusaidia, ili tutakapounganisha nguvu ya familia pamoja na nguvu ya Watanzania wengine tutafanikisha matibabu yake. Yeye ana ugonjwa mbaya ambao hata hauwezi kutamkika, maana sehemu zake za siri ni zimevimba kiasi unaweza kukadiria kama lita 5 hivi za maji. Sasa ule uvimbe unatisha hata ukiuona, sema kwa sababu ni ugonjwa ambao hauwezi kuonyeshwa hadharani, lakini kwetu sisi wanaume ukiuangalia unaweza tukalia. Tumejaribu kutafuta vyombo vya habari ili Watanzania wenzetu walioko mbali na karibu, matajiri na masikini, wapate kutusaidia ili tupate kumsaidia ndugu yetu apate kurudi katika hali yake ya zamani.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.